Kwa sauti ya upole. Yesu amechoka, ndio maana anawaacha kwanza mnaswe makofi. Kweli Yesu anawaacha kwanza, maana fahamu zenu si zimefungwa. Anawaacha baba mkapigwe makofi kwanza, mlambwe kisawasawa. Fahamu zikirudi ndio mtasema, hey, kumbe tulikuwa tunadanganywa. Mnaenda kwa mtu mnamfuata Yesu, mnafuata picha ya mtu? Mnaenda mnamfuata Yesu, mnafuata picha ya mtu? Mimi najiuliza kila siku, natafakari na sipati jibu. Kwamba tunamtumikia Yesu wa kweli. Sasa kwa nini sijui, lakini ila Mungu anajua. Maana wote tutaenda kujua huko mbinguni, kila mtu ana siri yake na kila mtu atafahamu tukifika wapi? Kwa Baba. Lakini hapa duniani mimi natafakari. Sasa Bwana Yesu nikipita, maana naona kanisa la bilionea. Bilionea. Sasa najiuliza kwamba wakija hapo wanapata magari ama wanakwambia shika endesha, unashika unaendesha. Kanyenyenye, naona sema kanyenyenyenyenye. Jim. Jamani, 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 jamani. Mchungaji wa shirika wetu wamefanywa watu aina gani? Mimi nashindwa kutafakari, nashindwa kuelewa. Kweli wa mama, shikeni funguo, mnashika. Haya, tuendeshe sasa. Ingebidi hata tuende na mifuniko ya ndoo sasa. Ukifanya hivi jim, unashika mifuniko ya ndoo unaendesha, si ndio? Angalau kidogo kama usukani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mkiambiwa hivyo shikeni. Namuona baba pale katika kazi yake kwenye kiti na kuona baba, namuona profesa amevaa suti, nikimwangalia najua yule ana hela. Baba njoo hapa, kuna kitu Mungu amenionyesha juu yako, unapitia hiki, unapitia hiki. Hey, danganya toto baba, unaenda kuliwa vya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Vizuri. Na kuona pale mama changamoto kwenye, jamani, kuna ndoa ambayo haina changamoto? Tusaidiane kweli, kuna ndoa ambayo haina changamoto? Fahamu zetu zimekamatwa. Kweli mtumishi ameniona. Kweli jamani. Jamani, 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 wapendwa watu wa Mungu, kaeni kwenye neno, tafakarini neno, mtapata majibu kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kaa kwenye neno la Mungu. Jibu lako linapatikana kwenye msalaba wa Yesu Kristo. Jibu lako KKKT linapatikana. Jibu lako kwa mchungaji Mbeya linapatikana. Hata kama hajakuita mama njoo, kwenye ndoa yako una changamoto, kazini kwako una changamoto, lakini Yesu aliye mbinguni ameona shida yako. Yesu atatatua shida yako. Unakopita Yesu atakutoa katika hicho kiti ambacho umewekwa kwa muda mrefu. Yesu atakung'oa. Bwana Yesu asifiwe. Kaa kwenye neno la Mungu. Yesu anakuita na anakuhitaji jinsi ulivyo. Hivyo na matendo yako yawe mema, ili wote tukaurithi ufalme wa nani? Wa Mungu. Kaa kwenye neno, mtu wa Mungu. Simama kwenye nini? Kwenye neno la Mungu. Simama kwenye neno la Mungu peke yake. Majibu yako yanapatikana kwenye neno la nani? La Mungu. Watoto wako wanapata shida, watoto wako wamefungwa ufahamu, mwambie Yesu, hakuna mwingine awezaye kufungua isipokuwa ni